Hizi hapa Githurai 45 ambapo tumetangamana na wafuasi wetu na mashabiki wa KUTV na kufanya taarifa pamoja nao tukiwaletea taarifa ana kwa ana, na ningependa tu kuzungumza baadhi ya wakazi wa hapa eneo la Githurai 45. Karibu mzee wangu. Naam, ningependa uanze tu na karibia kidogo. Asante. Jina lako?
Francis Kimani.
Asante Francis. Je, imekuwaje leo? Najua umekuwa hapa na sisi, umetazama tukifanya habari, imekuwaje?
Nimeona hii mtambo yenu ya KUTV ni mazuri sana kwa sababu hata inatufikia vizuri sana hapa Githurai, na mko tunaisikia ikiwa clear sana.
Asante. Na KUTV endelee kukuja ama tuache tu?
Ni vizuri sana iendelee, manake hata ikiongeza mambo mengine zaidi tutakuwa tunafurahia. Kwa hivyo tunaifurahia sana.
Asante sana Francis. Asante kwa wakati wako na asante kwa kuwa na sisi kama KUTV.
Asante sana. Asante.
Unaona mtazamaji, kama Francis anavyosema, wazee pia wanatazama KUTV.
Asante.
Ningependa nizungumze na mwingine hapa sasa, naungana na mwanadada. Dada, ningependa uniambie jina lako nani kwanza?
Naitwa Viona Wamalwa.
Naam, leo imekuwaje? Umekuwa hapa kuanzia saa ngapi?
Nimekuwa kuanzia saa 9.
Kuanzia saa 9.
Yeah.
Na kutoka wakati huo mambo yamekuwa vipi? Je, nini mmefurahia leo hapa? Imekuwaje?
Kumekuwa fiti, we have been entertained. Tumefurahia kabisa.
Mziki ulikuwaje je?
Noma.
KUTV zidi kuja ama tuache twende tukalale tu?
Mara tena na tena mkuje.
Tukuje tena. Ndio, asante. Amekuwa ni yeye anasema kwamba tuendelee kuja, na tunaye mwenzangu hapa, kijana mwenzangu ambaye pia amekuwa na sisi hapa mchana kutwa. Je, jina lako ni nani bro?
Okay, kwa majina naitwa Samuel Muraga Karoga kutoka eneo ya Nyeri, lakini mimi ni mkaaji wa Githurai. Nimekuja huku kufanya kazi.
Sauti kidogo.
Nimekuja huku kufanya kazi na tena nikakutana na KUTV na nimefurahia leo tumeshinda na wao, na pia news wamesoma tukiwa pamoja na wao, na nimefurahia na waendelee hivyo na Mungu atawapeleka mbali.
Asante. Na je, imekuwaje kuona taarifa moja kwa moja? Umezoea kuona taarifa tukiwa tuko kwenye studio, umezoea kuona mambo yakiwa yako mbali tu, hujui kama wanahabari ni watu ama ni watu tu kwenye mitandao ama kwenye mitambo. Imekuwaje leo kuona taarifa zikipeperushwa moja kwa moja kutoka hapa eneo la Githurai 45?
Okay, kwa leo nimefurahi sana kwa sababu ni kitu ya ajabu sana kwa maisha yangu. Sijawahi patana na mwana news akisoma habari one on one, lakini leo nimeshuhudia na nikaona ni kazi nzuri na nimefurahia, wacha niseme nimefurahia.
Umefurahia?
Ya.
Asante bro. Naam. Naam, naambiwa kuna mwingine mmoja nitazungumza naye. Iwapo mwenzangu kwenye kamera atanisaidia. Bro, jina lako ni nani?
Naitwa Henry Mutua.
Naam.
Tumefurahia sana kuwa na KUTV hapa Githurai. Sisi kama watu wa bodaboda tumefurahia sana, maana hatujaona sana TV mingi zikikuja hapa Githurai. Hivyo kwa pande yetu tumefurahia.
Umefurahi. Unafanya nini hapa Githurai?
Mimi ni mwana bodaboda, nafanya kazi ya uchuzi.
Naam. Na imekuwaje leo hapa, mambo yamekuwa vipi? Je, umepata kazi? Kazi imekuwaje? Na je, hapa haswa hapa tulipo, matukio yalikuwa kama vipi? Hebu tuchore taswira.
Hapa tumefurahia muziki, tumefurahia watu wanaposimama simama hapa, bado sisi tunapata customer.
Naam.
Kwa hivyo kwa kila kitu chenye kimefanyika hapa leo, kila kitu kwetu imekuwa mzuri.
Naam, asante. Ni kijana mwingine tu akiendelea katika eneo la Githurai. Naambiwa kwamba muda umetupa kisogo, na hivyo mtazamaji, nikufahamishe kwamba KUTV inakuwa ikiendeleza shughuli ya kutangamana na wafuasi na mashabiki katika maeneo mbalimbali. Tumekuwa Githurai leo, lakini ni mwanzo tu, si mwisho wa mwanzo, bali ni mwanzo wa mwanzo wa kutangamana na wafuasi wetu, na wameshabikia sana mambo haya, na pia ni vile vile KUTV inazidi kualika wafadhili wote kutangamana ama kushirikiana nasi katika kufanikisha miradi hii na kuweza kugusana na Wakenya kwa.
Kwenye shughuli hizi. Asante sana kwa usimamizi wa KUTV na vile vile usimamizi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta University kwa kufanikisha mradi huu kikiongozwa na naibu chansela Bwana Paul Wainaina. Mtazamaji, imekuwa ni siku ya kufana. Sisi kama watu wa KUTV ama kikosi cha KUTV tumekuwa na wenzangu hapa, sijui kama naweza kuwaonyesha. Ndio. Naam, tumekuwa na wenzangu, naambiwa itawezekana kwa sababu ya muda, lakini tumekuwa kikosi kizima hapa tukitumbuika, tumekula mziki, tumetangamana na wafuasi wetu, na kama walivyosema imefurahisha kuungana nao, hasa wakifahamu kwamba si kila kituo ambacho kimekuwa kikikuja hapa kutangamana nao katika eneo la Githurai, wakifurahi wazee kwa watoto, vijana kwa wamama, wote wakisema kwamba KUTV ndio stesheni nambari 1 na kwamba KUTV ndio stesheni ambayo wanaienzi. KUTV, a new experience. Na sisi kama kikosi cha KUTV tumefurahikia kutangamana na wafuasi wetu, na kufikia hapo basi, mtazamaji, hatuna la ziada bali kukuaga na kusema kwa heri kwa siku ya leo. Mimi nimekuwa ni wako Mutweri Eliud, na mtangazaji kwa lugha ya ishara amekuwa ni Ruth Chepkoech. Mpaka Jumapili ijayo akiridhia Jalali, alamsiki.